Mheshimiwa na yeye anaitwa Silvanus Osoro, ndiye majority whip kwa bunge la kitaifa. Your Excellency, unikubalie niulize familia ya mzee Ichung'wa, sisi wote tusimame juu isipokuwa mama, ili muonekane na watu. Just stand up where you are. Hao ndio familia yetu. Yule mkubwa kabisa Ngugi, Ngugi, karibia pande hii hapa karibu na rais, uangalia watu. Huyo anaitwa John Ngugi, he's our firstborn. Hata ukiona kamwili ikiwa kidogo, he is 70 years old, na naona kama na yeye atafika 105 na kwenda mbele. We can sit. Na najua kunao familia wengine ambao tuko na wao hapa, ambao vile nimesema, ambao hawajazaliwa na mzee, lakini ni baadhi ya watoto wa mzee, wakiwemo hao watoto mmesikia wanaitwa Ngugi Ole Murasmi, Ole Kunguru, hao wote ni watoto wetu. Pia tuko na watoto wengi from Rift Valley, wa jamii ya mzee huyo mlisema ex, hakuwa ex, alikuwa ni bibi watatu wa baba yetu na alikuwa ni mama yetu pia, sababu wakati mzee alikuwa akitembea tembea akinunua ng'ombe huko pande ya Chepsir, akaingia kwa duka kununua soda, akapata mtu ako na sura inakaa familia, na akauliza, akasikia anaitwa Paulina, akakumbuka ni yule Paulina alikatazwa kuoa, na alikatazwa sababu iko mtu alisema kwa familia ya kuwa hawezi kubali mtoto wao aolewe na Mkikuyu, na wengine pande ya mzee wakasema hawezi kubali kijana wao aoe dada kutoka jamii ya Wakipsigis. Lakini mambo ya Mungu ni gani? Mwishowe walirudi wakapatana. Mama Paulina alikuwa already yako na watoto 8 na wote wako hapa siku ya leo. Wote wako hapa siku ya leo. Na vile mmesema, mzee alijipanga mambo yake yote, na hiyo familia aliwalea hawa watoto. Hakuwazaa hawa watoto, lakini aliwalea kama watoto wake, akawaelimisha. The younger ones walisomea hapa Moi Girls Kamangu. Mimi sababu nilikuwa mdogo sikujua ya kuwa sio wa baba yangu kuzaa, nimekuja kujua nikiwa mtu mzima. Shamba ambalo mzee alinunua, mmesoma historia yake, alikuja hapa bila mali yoyote, sababu mali kidogo alikuwa amekusanya huko Kapsabet. When the state of emergency came, walifukuzwa wakakuja wakawekwa kwa concentration camps in colonial villages Geshagi na Baithato haha Iguru, na hakuwa na chochote. Ile mali ametafuta hapa Kikuyu, ametulea kwa plot ya 100 by 100 hapa Gikambura village, kabla arudi kujenga hapa nyumbani kwake kwa shamba ambalo ni kununua alinunua. Mzee pia wakati alipatana na Paulina alinunua shamba Ndimo Farm Elburgon, na akalelea hiyo familia hapo, na wale walikuwa kuja kusoma hapa wakasomea hapa. Alikuwa na shamba lingine Kuresoi, Kuresoi North kwa Mheshimiwa Mutai. Mahali amezaliwa ni Kipkelion West kwa Mheshimiwa Hillary, hapo ndio alizaliwa. Hapo msikia wa Kikuyu waliita Shegeshe, lakini ni Chepkechei ndio alizaliwa. Na hiyo shamba, sababu hao watoto wa Paulina wako hapa, mzee aliwalelea hapo, na mama yao wakati aliaga tulienda tukamzika hapo Kuresoi, na hiyo shamba ni yao. Hawa watoto ambao mzee hakuwazaa lakini aliwapea hiyo shamba ni yao. And I want to confirm on behalf of our families, all our three families, ya kuwa vile mzee alituweka pamoja, tutaendelea kuishi hivyo. Na ndio sababu mimi ndiye mchanga kabisa. Our last born sister Irene, ambaye ni mdogo wangu na miaka kama 3, ako pale, is the last born, ako kwake, ameolewa, ako na watoto. Some of the grandchildren who are singing here are hers. Lakini huwa naambia jamii yangu, mimi ndiye first born, ukifanya upside down kutoka chini, mimi ndiye mkubwa. Na Your Excellency, nafikiri ni mdomo na kiherehere yangu ya siasa ndio wakaniuliza. Na niliona Ngugi huyu mkubwa, niliona tukimwambia aongee atalia sana, sababu ndiye ameishi na mzee miaka mingi sana.
Karibu almost the same na mama ambaye mmeishi na mzee miaka mingi sana, na wakaniuliza kwa heshima, on their behalf I read a very short tribute which I will read as they have written, that as a family we shall all remember Mzee not just as our father, but as a very good father. And when I say as our father, I am very deliberate, not my father, but our father. And not our father, the children that he brought forth to this world, but even those many children who call him Guka, who call him Daddy, because he has helped to raise them. And he's the best father that we could ever have. A loving husband and father, a kind-hearted, hardworking, and generous man. He was as many people who have spoken about him have attested over the last 1 week as we celebrated his life. An extremely humble and polite gentleman. A man who engaged with everyone with no regard to your social status or where you came from. Indeed, his multilingual gift was not only an asset for him in his livestock trade business, but also an affirmation of his appreciation of all people as citizens of our lovely country who deserve an equal opportunity. And they have asked me to refer to that gentleman, Mgu, who is a Maasai elder from Suswa, who gave us a story in the memorial service yesterday of how Mzee encouraged him to educate all his daughters so that he may give an equal opportunity to Maasai girls instead of marrying them at a young age. And indeed, a number of Maasai girls from families in Narok and some from far corners of Kajiado have been hosted by Mzee and Mami at their home, running away or seeking refuge from early childhood marriages. And Mzee would take time to stay with those children here at home. That is where you heard there was a bed in our house that was called Orere wa Maathai, or ile kitanda ya Wamasai, because there are many who were hosted by Mzee na mama, wanaishi na wao, na mwishowe mzee anachukua gari yake anawarudisha kwa wazazi wao na anaongelesha wazazi kuwaambia maana ya kuelimisha wasichana ili wasiozwe wakiwa wachanga. And we appreciate him for that. As a businessman, he will also be remembered as a mentor to many others in business, a supportive and encouraging father who was also very honest in all his business dealings and always stood for the truth and what was right. In his social life, he was the true exemplification of the Swahili saying of tenda wema, nenda zako. Since all his social support that he offered to many people over the years, be it in education support or helping out people that he found denied justice with over court cases in courts of law, were all done to just help someone, a fellow human being that he found to be in need. Ametenda wema hapa duniani na ameenda zake sasa. We are very thankful to the Almighty God for the many years he gave us Mzee. We celebrate his life even as we bear the sorrow and pain of losing him, but we also immortalize the pleasant memories of a remarkable gentleman, a gentleman whom we would have loved to live forever, but who we have now to live with the reality that just like all of us here today, was a mortal being whose time has come. We will painfully let you go, but you will live in our hearts and in our lives forever till we meet again. Asanteni, that is a tribute of the children of Mzee, watoto wote wa Mzee, na nimesisitiza sio sisi peke yetu aliyozaa, lakini watoto wake wote, hata wale waliongea jana. Your Excellency, yesterday we had a very moving tribute from Wambui Watere. Wambui ni msichana ambaye alikuwa mtoto wa one of the tenants wa Mzee Kikuyu Town, na wakati Mama yake aliaga because she was a single mother. And the siblings wa mama yake walijaribu kuwanyang'anya mali yao, wakauza magari ya mama yake, wakauza biashara zake, na wakajaribu kuuza nyumba yenye walikuwa wanaishi wakiwa watoto watatu. Mzee alisimama akawasimamia, akawaambia sasa yeye ndiye baba yao na ndiye mama yao, na amewasaidia. Nyumba haikuuzwa, they still live in their house. Amewasaidia kuwaelimisha. Wambui is a renewable energy engineer working with EPRA, or the Electricity and Petroleum Regulatory Authority, as a renewable energy engineer. The sibling is now a student at Kabete Technical University, and the young boy, who was then a very small child, is in grade 9 in one of the private schools in the neighborhood. And hao watoto wote, Wambui alituambia hapa jana ya kuwa guka ndiye baba yake, ndiye guka yake, ndiye mama yake. And we want to assure all those children, hata wale wa ndugu zetu wa Masai, wale wetu watoto wetu ambao wako Rift Valley, Kuresoi, Ndimo, Chepsir, Chepseon, nyinyi wote mjue bado ni familia ya mzee. And as we have been challenged, we will do all that we can to continue maintaining the unity that Mzee has left us with. And as you've heard, Your Excellency, Mzee was a very caring and protective person. Your Excellency, nimekuwa nikiambia watu kwa maombolezi hapa, mzee sababu alikuwa mtu anapenda watu sana, na hasa alipenda bibi yake. Wakati alilazwa hospitali at the beginning of August, alikataa kulala hospitali unless Mombi, bibi yake, analala naye kwa hospitali. And we had that challenge. We had to speak to Karen Hospital, wakawekea mama kitanda, na mama for a whole month amekaa na mzee kwa hospitali. Na mama, tukushukuru sababu sisi wote hatungeweza kufanya ile kazi ambayo umefanyia mzee. Na mzee alikuwa anaogopa kitu inaitwa sindano sana sana. Hiyo ndio sababu part of his very firm belief in the protection of God, hakuwahi vaa mask wakati wa COVID. Alikataa kudungwa COVID vaccine until when Delta, ilikuwa inaitwa Delta, ile iliua watu wengi sana. And somebody who had visited him wakati alisikia ameaga, nafikiri akashtuka kidogo, ndio alikubali kwenda kudungwa. Lakini sio ni vaccine aliogopa, ni kwa sababu aliuliza mama wakati mama alimwambia waende, nyamũ icio irerwo cia COVID he gatawa ũngĩheo ũmerie. Akauliza kama hiyo vaccine iko na kadawa unaweza pewa umeze badala ya sindano. That phobia ya sindano aliipeleka mpaka hospitali juzi. Mama alikuwa anatuchekesha akituambia ya kuwa siku moja wamelala akamwamsha usiku. Ambia Mobi, ndĩreciria haha rungu wa ũrĩrĩ he kairĩtu kehithire hau gokĩre gathece wakoma. Your Excellency, anaambia mama anafikiria, aliamka usiku akaambia mama anafikiria hakutaka kuona nurses wakiingia in uniform kwa room yake, sababu aliona hawa watu wanakuja na sindano. Kaambia mama, Mobi, naona kama iko kasichana anas kalijificha hapa chini ya kitanda, kangoje ulale, ukilala kanidunge sindano. And that week we had a lot of trouble trying to keep him in hospital, sababu he insisted on coming home. Your Excellency, unakumbuka July, nilikuambia tukiwa shughuli zetu, mzee ni mgonjwa kidogo, acha nikimbie nikamuone hospitali. Kufika hospitali nikaambiwa wametoka. Nikapigia mama nikamuuliza, mama, huku niambia mmepewa ruhusa? Akaniambia hatukupewa, mzee alienda kufanywa physiotherapy, akaona parking, akaita huyo Njogu alikuwa hapa, akamwambia Njogu, leta gari twende nyumbani. Mama akajaribu kumwambia hujapewa ruhusa, akamwambia Mobi, hata wewe unaweza lala huko, mimi nimeenda nyumbani, munipate nyumbani. And he discharged himself. So that was about 6 weeks ago, mid-July. I remember, Your Excellency, it was either the weekend of 20th or 27th July. That Saturday, when I came to see him, akaniambia, pigia Ruto simu, nataka kuongea na yeye, na nilikuwa usiku, nikaambia ngoja nitamtafuta mchana. And Your Excellency, wewe alikuwa anapiga simu anakuambia Ruto, ukiorie nyama, kuja kula nyama wewe Ruto, kuja kula nyama. And I thank you, Your Excellency, because you have honored my father. You have given him the respect that he deserved in the years he lived. It would have been very sad, Your Excellency, if as your friend you are coming to bury my father, somebody you did not know. But all these leaders, 90% of the leaders who have spoken here, have visited Mzee. They knew him when he was alive. Wamekula nyama na yeye. Vile alikuambia ukuje ukule nyama. Unakumbuka Disemba ulikuwa kanisani Lari, akanipigia simu nikamwambia tuko kanisani, akaniuliza mko na Ruto, nikamwambia tuko naye, mwambie akuje akule nyama. And Your Excellency, you agreed and came and had a very good lunch session with him. Your Excellency, unakumbuka siku hiyo aliniambia nikupigie simu. That Sunday you called me nikiwa hapa kwake nyumbani. Because tumekuwa na a habit ama tabia ambayo alituonyesha. Every Sunday anatuchinjia mbuzi na anaita watoto wake na watoto wetu tuje tukae na yeye na tukule na yeye. Na wakati rais ulinipigia simu tukiwa na yeye, akasikia nikisema yes boss, akasema kama ni Ruto leta. So nikatoka nje nikaongea na His Excellency and I asked Your Excellency, if you don't mind, mzee amekuwa akiniambia anataka kuongea na wewe. Sijui mlisema nini sababu mliongea lugha mimi sikuelewa. Sababu alikuongelesha in vernacular na mimi sikuwa na hiyo gift ambayo alikuwa naye ya kuongea in many languages. As Wetangula, Speaker Wetangula has said, when the speaker came to see him, na Musalia Mudavadi also in 2022 when you came here, aliwaongelesha Kiluhya with a lot of fluency. And that day, Your Excellency, nilimuuliza because I imagined anakuambia niko na watoto wanahitaji kazi or something like that. Ama ako na kampango ako naye, uko na ng'ombe kama uko nayo mletee. Akaniambia, nikamuuliza mlikuwa nasema nini? Akaniambia nimeambia Ruto asisikize kelele, aendelee na kufanya ile kazi anafanya. Watu wataongea. Your Excellency, you can confirm whether that is what he told me, whether that's what he told you, because that is what he told me that he had told you, that you don't listen to the noise around you, to focus on the work that God has given you. And many times he told me that ukisikiza mambo ambayo yanasemwa yako, hakuna jambo hata moja utaweza kufanya kwa maisha yako. Focus na kazi yako. Mimi nimekuwa mfanyabiashara, kama ningesikiza watu wengi waliniambia huwezi fanya hii biashara, haiwezi faulu, singefaulu hata kwa kazi yenyu ya siasa. And he was never a politician. Aliniambia focus on what you are doing if you are certain you are doing it in the best interest of the people. Wacha nimalizie hapo, Your Excellency, in the interest of time. Nilikuwa nimepea watu story mingi wakati wa maombolezi. Ile kitu moja tu nilisikia wakidoubt. Mmesikia mzee was very humble and extremely polite. And because I am my father's son, niliambia watu juzi kwa kanisa, I am my father's son, I am also extremely polite unless provoked. Sasa watu wengi nikaona kama wanakataa. Niwaambie hata mzee was extremely polite unless provoked. Kwa hivyo, Your Excellency, saa ingine ukiona politeness imewekwa nyuma ni mtu ameniprovoke, lakini sio ile tabia ambayo nilifunzwa na baba yangu na mama yangu. Na pia, Your Excellency, nikimalizia, as Aaron and the Speaker Wetangula has said, mzee unasikia alirudia girlfriend wake akiwa kijana kutoka kabila nyingine. Hajatulea na kutuonyesha ukabila hata kidogo. And I want to take this opportunity to request all my compatriots, all the people of Kenya, please understand me when I refuse, because I refuse to get into ethnic-based politics because I am not raised that way, and it is not the legacy that my father would have wanted to see either in me or in any of our brothers, because ako na watoto ambao ni wa kutoka jamii nyingi na ametulea kama jamii moja. He never discriminated any child. Haungejua ni mtoto gani wake, ni mgani sio wake. Anasomesha watoto wa wafanyikazi wake from Kisii, Luos, Luhyas, wa Masai. Mguu alituambia akisoma tribute yake jana, aliongea kwa Kimasai and the daughter was translating. He not only encouraged him to educate his daughters, lakini alichangia kuelimisha watoto wa Kimasai, na sio sababu alitarajia kitu kutoka kwao, because he was doing what was right and knowing even a young Masai girl getting modern education is a good thing. And we thank you, Your Excellency, for coming to honor this family, coming to honor mzee. Na sababu nimeulizwa na familia na the MCs, nijaribu kukata program before I invite the DP, since I will not be able to come back here. And kanisa hatutakuwa na nafasi ya kusema thanks, kurudisha shukrani tena. Nichukue nafasi hii to pass the vote of thanks on behalf of the Ichung'wah family and the entire Ngugi family for the support that you have given to all of us throughout the last one week that we have been mourning Mzee. I have said in every occasion that I got to speak on behalf of the family, kama tungekuwa peke yetu, kama watoto wa mzee, tungekuwa tunalia na huzuni kila siku. Lakini kwa kuja kwa wingi, kuja kwenyu, watu kutoka kona zote za Kenya, watu wa hapa kwetu Kikuyu, kuja kwenyu kumetupea nguvu hata ya kuweza kusimama mbele zenyu leo na hizo siku zingine zote na kuomboleza na kusherehekea maisha ya mzee. Kwa hivyo niwashukuru sana nyinyi wote ambao mlikuja kuomboleza na sisi. Your Excellency, bunge nafikiri tumepata wabunge kama 250 ama 60 ambao wametutembelea hapa. Governors karibu 10 wametutembelea, cabinet secretaries wako, the greater majority have come to condole with us, and many people from different walks of life wamekuja kuomboleza na sisi, and we thank you. We have no words to say thank you enough. Lakini you have lightened our burden. Tungekuwa na shida sana na mama ambaye ameishi miaka mingi na mzee, na namtaja ili nichukue nafasi hii pia mama ni kushukuru in a very special way. Mama Mary Mumbi Ichung'wa, we want to thank you. Tunakushukuru kwa upendo na mapenzi uliompea baba yetu, na hayo mapenzi tutakupea in return vile sasa ni wewe umeachwa ukiwa mama na baba ya watoto wengi, hata wale ambao hujawazaa wewe mwenyewe. La pili ni mshukuru Reverend Kogo ambaye huyu mzee ndiye alimrudisha mzee kwa kanisa na akamwambia hata kama miaka ya hapo mbeleni ulikuwa na mabibi wengi. Najua hii kanisa yetu ya PCEA, Your Excellency, hawatukubali mabibi wengi. Ndio niliona Junet anataka ako na mpango ya kuniletea shida akiniambia mambo ya ex. I have only one ex, anaitwa Alice Nyokabi, yule ako pale na ndiye bibi yangu leo. Sina maex wengine, lakini huyu mzee alikuja akaongelesha mzee, akapanga vile watafanya harusi na amekuwa na mzee hata mambo ya kanisa. He has worked with them, and Reverend Kogo, we take cognizant of that and thank you. Special thanks to Karen Hospital, especially Dr. Dan Gikonyo, Anthony Gikonyo, Dr. Irongo, who have been taking care of Mzee, and all the other consultants who were taking care of Mzee, including the nurses, even Avanas who were Ava Home Care, who provided Mzee with home care for about 4 or 5 days when he was discharged from hospital and was getting home care from home, and they had very good premium services from Ava Home Care. Driver ya mzee Njogu ambaye aliongea hapa, Njogu has become part of mzee's children. Na Njogu, najua iko deni mzee amekuwa nayo yako, and I want to promise you because mesikia mzee alijengea ndugu yake, na wakati alikuwa anajengea ndugu yake, Huko kampi ya moto Nakuru. Huyu Njogu walikuwa naenda na yeye almost twice every week, na akauliza Njogu, sababu he lives in a rental house, uko na mahali unaweza pata ya kujenga nyumba? Na akamwambia utafute, nitakusaidia kujenga. Na Njogu akapewa plot ilikuwa ya shosho yake, na najua anajipanga kujenga. I want to promise you, Njogu, in honor of my father, I will build for you a home for your children, and you will continue working for mom ili uendelee kuwasaidia vile umesaidia mzee. The planning committee led by our chairman, Mr. Gethua, who is there. Mr. Gethua, asante sana. Mr. Njuguna Wine ambaye alikuwa arudishe shukrani, and all the people who are in the planning committee kutusaidia kazi ambayo sisi wenyewe hatungeweza. I take this opportunity to immensely thank you for everything that you have done. Every person who has been helping us in these arrangements, wale wamekuja kuomboleza na sisi, kanisa zetu zote, kanisa za PCEA, ACK, Seventh Day, all churches, and including our Muslim brothers and sisters who have come to condole with us. Thank you, thank you very much, and may God bless you for the support and prayers that you have offered to us. Finally, and I should have begun with thanking the Almighty God, but let me finish with thanking the Almighty God. As I said, it is the Almighty God who has given Mzee 105 years in this world. We have been told by many preachers and others who have spoken that even if Mzee lived for 200 years, the pain, the anguish, and the sorrow that we have felt as a family would still have felt it. We accept that it is God's will. It was God that gave us Mzee. It was God that has enabled him to live for those many years, living healthy. Vile moderator umetuambia, tusikopi maisha ya mzee, sababu sisi hatuishi vile waliishi. Mzee alikuwa anakula nyama ya kuchoma na ile nyama iko na mafuta zaidi. Kama haina mafuta hakuli. Namba 2, hiyo kitu Mheshimiwa Aaron alikuwa anasema, mguu atakwambia ni kitu inaitwa ngororit. Ni miti. Ile miti ni dawa ambaye is just herbs that you boil, is fermented in honey. When it is fermented in honey, it becomes a little bit alcoholic. So ukikunywa mingi, conversation vile ilifanyikia rafiki mmoja wetu, alikunywa na utamu wa sukari of the honey, akachanganyikiwa na maneno kidogo, lakini you are only supposed to take one glass vile mzee alikuwa anakunywa. Na as has been said, soda yake ilikuwa black currant and it had to be ice cold. He had a bout of pneumonia, Your Excellency, akiwa hospitali. Akasema anataka ka Sprite kabaridi. So tukauliza Dr. Gikonyo, mzee anaitisha Sprite tufanye nini? And Dr. Gikonyo told us, at this age, make your daddy happy. Go and buy that soda. I walked to my town hapo Karen, nikanunua soda baridi kabisa, nikamletea na akakunywa, and he was very happy. He was belching very well and kasema namna hiyo. When he came home, maji yake mama anaweka kwa freezer pale juu na jug because he wants his water frozen. If he doesn't see ice cubes ndani ama ice imekatika katika, hiyo sio maji, hawezi kunywa. And up to Tuesday when I left, because I left Tuesday, Your Excellency, on a trip to the United States, and he passed on just the day I landed in New York. That Tuesday I came to see him, na aliniambia niletee maji ile yangu, because the nurses had given him water and given him room temperature water. So I went to the fridge, I got him water, and when I brought him water, he had only one thing to tell me, nifukuzie hawa watu hapa, because there were nurses in the bedroom, and he never wanted to see a blue uniform. And I left the nurses with instructions, tafadhali, when you are coming to attend to him, either toa uniform ama vaa ka jacket juu asione uniform. That is a great man that we celebrate today. We will always honor him, and we will carry on with the legacy, especially the legacy of true love, the true love that the people of Kikuyu have shown us and all of you have shown us as a family in coming.